Katika kitabu hiki sasa nimeenda specific kuzungumzia juu ya sayansi ya homoni za uzazi, jinsi gani zinaweza kusababisha mwanamke kuwa mgumba.
Okay.
Na homoni hizi nimeona kwamba zinavurugwa au zinaathirika kwa wepesi sana na chakula ambacho mtu anakula. Unajua nini?
Ndio.
Chakula ambacho binadamu anakula hakijabeba tu virutubisho na nishati ambayo mtu anapata, kimebeba pia taarifa.
Ndio. Anaipata, ndio.
Na ile taarifa huwa inaenda kutafsiriwa mwilini.
Okay. Ndio.
Kwa ile taarifa inayotoka kwenye chakula ndo inayozielekeza homoni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo vinaelekeza homoni zinazoratibu matumizi ya sukari zipande sana, ambazo homoni hizi zinapokuwa juu pia huwa zinaathiri homoni zingine, kwa sababu homoni zinafanya kazi kwa
Okay, ndio.